So ladies and gentlemen, tukirudia na stori za Mrasha, tunataka tujikumbushe kitu hapa. Mm-hmm. So this is the glass that Mrasha alitumia. Hizi ndo glass ama hii ndo miwani ambayo Mrasha yule jamaa ambaye alirekodi wadada zetu kutoka nchini Kenya na nchini Ghana pale. Japo kuna tetesi ya kwamba kuna wasichana wengine ambao walikataa mtego wa huyu jamaa, ndivyo basi jamaa hakupublish zile video ambazo alikataliwa. Zile video ambazo aliziweka ni zile video ambazo peke yake alikubalika. So kuna hivi vibacho hivi viwili, kuna vibacho huku na mostly huwa inakaa upande wa right, ambapo sometime kuna flash inatokaga hapa, mtu ana press somewhere here, then kuna flash inatoka hapa, na kuna wengine pia vile vile hawatumii hiyo flash, wanaizima na inakaa hivyo. So once una communicate na mtu kama hivi, unaongea na yeye, haujui yale maneno yote ambayo unaongea na kuwa recorded plus the video that anakuangalia, yani akikuangalia hivi yeye ana record. That's why most of the time utapata sura zake huyu Mrasha zilikuwa hazionekani, lakini mkono wake peke yake ndio ulikuwa ukionekana kila wakati, akirusha mkono hivi ama akipeana direction ama akisalimia, mkono wake unaonekana kwa sababu yeye ana face na akiuface hii kamera inaonyesha direct ule mkono, lakini ndio kitu ambacho wadada wetu wengi walinaswa nacho, niseme hivyo. So tukiachana na hiyo story ya miwani, kitu ambacho nataka tuangalie hapa ni kuhusiana na makosa ambayo yalifanyika. Je, ni dada zetu ndo walikuwa na makosa ama ni huyu Mrasha ndo alikuwa na makosa? Hicho ndio kitu muhimu ambacho tunataka tukizungumzie kwa leo hapa, tukizingatia kwamba uzunguni kule alikotoka huyu jamaa ambaye ni Mrasha ni kitu ambacho ni cha kawaida, and this is normal thing kwao, hawawezi hata shtuka ile ya kwamba mwanzo kwao ni kitu kidogo sana, kwa sababu wale wamezoeshana hata kufanya yale mambo makubwa na yale mazito zaidi na kurecord kwao it's a fun, so it has nothing to